Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu wapendwa watazamaji, alipotuumba alikuwa tayari ameshatuumba pamoja na riziki yetu mpaka kufa kwetu. Yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema hivi: huwa alladhi khalaqakum thumma razaqakum, yeye ndiye aliyekuumbeni kisha akakuruzukuni. Ina maana riziki yako anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka pale ulipokuwa tone la manii katika tumbo au mgongo wa baba yako, kisha ukawa mimba katika tumbo la mama yako, na mpaka utapoishi katika dunia hii na mpaka utapokufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kinywaji chako ni kipi na chakula chako ni kipi na riziki za kuendesha maisha ni zipi. Na hakuna mtu, ndugu zangu Waislamu, ataondoka katika dunia hii hadi ametimiza riziki yake yote jumla jamala, hata kama itakuwa imebaki ni punje moja au chembe chembe hai moja ilitakiwa ingie katika mwili wake au anufaike nayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomfisha mpaka atimize riziki ambayo aliyomwandikia. Na leo ndugu zangu Waislamu, tuishi kisa kizuri sana au visa viwili ambavyo vitatupa maana kubwa kabisa ya riziki. Kwanza kabisa twende katika enzi za Nabiyullahi Suleiman alayhi salam. Katika enzi za Nabiyullahi Suleiman, ndugu zangu wapendwa watazamaji, alikuwepo mtu ambaye anafanya kazi ya kuvunja mawe, kazi ya kuvunja mawe. Siku moja, ndugu zangu wapendwa watazamaji, na huyu mtu anavunja mawe, alivunja jiwe ambalo alikuta katikati ya jiwe kuna mdudu. Subhanallah, jiwe ambalo halina tundu au nafasi ya kupenya huyo mdudu, nafasi katikati ya jiwe, lakini pia kuna mdudu ambaye ni hai, anaishi akiwa anaruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtu, ndugu zangu Waislamu, akachukua jiwe na mdudu akiwa katikati yake, anapeleka kwa Nabiyullahi Suleiman. Akaenda akiwa ameshangaa, anamwambia Nabiyullahi Suleiman, ya Nabiyallahi Suleiman, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu Nabiyullahi Suleiman, nimeona muujiza leo, nimekuta maajabu wakati na tafuta riziki yangu ya halali katika kupasua au kuvunja vunja mawe. Umekuta nini? Sema nimevunja jiwe ambalo halina pa kupenya, halina tundu, halina nafasi yoyote ile ambayo inamwezesha huyo mdudu kupita ili aingie jiwe katikati ya jiwe, lakini pia nimemkuta akiwa hai, hajafa, hayyun yurzaq, hai tena anaruzukiwa. Nabii Suleiman kama anavyojua, ndugu zangu Waislamu, alikuwa anazungumza na vidudu, anazungumza na wanyama, anazungumza na ndege. Akamuuliza huyu mdudu, nani anayekuruzuku? Basi mdudu huyu akamjibu Nabii Suleiman, Rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako wewe ni yule yule ambaye ananiruzuku mimi na kukuruzuku wewe. Basi Nabii Suleiman, ndugu zangu Waislamu, akataka kutupa mawaidha makubwa ambayo yanatufikia mpaka leo. Akamuuliza yule mdudu, unakula kiasi gani katika mwaka mzima riziki yako? Akamwambia nakula punje moja labda kama ni ya mchele na matone kadha au tone la maji kwa mwaka mzima. Basi Nabii Suleiman, ndugu zangu Waislamu, akamfungia katika chombo fulani yule mdudu na akamtilia ndani yake punje ya mchele, punje ya nafaka, na vile vile akampa kiasi cha maji ambacho alichokitaja yule mdudu. Baada ya muda, ndugu zangu Waislamu, Nabii Suleiman akaenda kumtembelea, kumuona yule mdudu, akamkuta amekula nusu ya punje na amekunywa nusu ya maji ambayo alimpa. Akamwambia, mbona ulipokuwa akamuuliza, kwa nini umekula nusu ya punje na umekunywa nusu ya maji? Akasema, wakati nilipokuwa katikati ya jiwe, aliyekuwa ananiruzuku ni Allah alladhi la yansa, yule ambaye hasahau kiumbe chake. Lakini nilipokabidhiwa riziki yangu kupitia kiumbe kama mimi ambaye ni wewe, nikahofu kwamba huenda ukansahau ewe Nabii Suleiman, anta insan tansa, wewe ni binadamu ambaye anasahau. Kwa hivyo nikachukua ihtiyati kubwa kabisa, nikajiweka pahala pazuri, nikajipanga ili kama itatokea umenisahau nitumie, au kama nasema niyapange vizuri maisha ya riziki yangu. Subhanallah ta'ala, inna Allah la yansa abda, Mwenyezi Mungu hamsahau mja wake. Funzo kubwa, fundisho kubwa kabisa tunalipata kupitia mdudu huyu. Ndugu zangu Waislamu, kisa cha pili kizuri kabisa ambacho tutakipenda kinatupa nguvu katika upande wa riziki ule ule ambao ninaozungumzia. Siku moja mtu mmoja, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ameingia markiti au ameingia mmoja katika maduka, akawa anataka kununua vitu viwili tofauti. Akamuuliza muuzaji, hichi kwa ngapi? Akamwambia kwa mfano shilingi 10,000, na hichi kwa ngapi? Kwa shilingi 500. Sawa. Wakati anajadili bei baina yake yeye na muuzaji, akaingia mwanamke mmoja ambaye ni timtimu, anaonyesha kwamba ni fakiri wa hakadha. Yule mwanamke akataka kununua vitu viwili vile vile alivyotaka kuvinunua huyu mtu. Lakini pia la kushangaza ni kwamba bibi huyu au mama huyu alipokuja kumuuliza muuzaji bei ya vitu viwili hivi, kumbuka cha kwanza ni 10,000 na cha pili ni 500 au shilingi 500. Bibi huyu alipouliza bei ya vitu viwili hivi, huyu muuzaji akasema cha 10,000 ni shilingi 500 na cha shilingi 500 akampa kwa shilingi 100. Huyu mtu akawa amejawa na ghadhabu, anasubiri yule bibi aondoke ili amwamshie ghadhabu zake. Anaona kwa nini mimi kaniuzia hichi kwa 10,000 na hichi kwa 500, huyu bibi amekuja hapa kaniuzia hichi kwa kadha au kwa 1,000 na hichi kwa shilingi 100. Akaghadhibika ajabu. Alipoona tu yule mwanamke anatoka, ndugu zangu wapendwa watazamaji, akamwakia huyu ghadhabu zake, akamuwashia huyu ghadhabu zake, imekuwaje? Na maana unataka kunitapeli, unataka kuniiba, unataka kufanya vipi? Na niuzia mimi kwa 10,000, mimi kwa kadha, mimi kwa shilingi 500, mimi kwa shilingi 50, kwa shilingi 100, imekuwa kwaje? Akasema sikiliza, sikiliza, usifanye haraka, usipaparike. Huyu bibi ni mlezi wa mayatima na ana mayatima wanne na ni fakiri, lakini pia kila nikitaka kumsaidia hataki kabisa msaada kutoka kwa mtu yoyote, anafanya kazi mwenyewe na anakuja kununua. Sasa nikasema vipi nitafanya naye biashara pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndivyo nikawa anapokuja yeye hasa, basi nampunguzia bei, lakini ile bei au tofauti ya bei ya kweli na bei ambayo namuuzia ni biashara ambayo ninayo jifanyia mwenyewe pamoja na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Akatupa fundisho kubwa kabisa: ewe tajiri, ewe mfanyabiashara, unapoona mtu hali duni muhurumie. Arrahimuna yarhamuhum arrahman, wenye huruma huhurumiwa na mwenye rahma. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, hurumieni wale ambao wapo katika ardhi, atakuhurumieni aliye mbinguni. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunaona kwamba riziki ya Mwenyezi Mungu huenda ikawa labda ngumu kuifikia, lakini itakufikia kama ungeandikiwa. Wala usijaribu kuitafuta riziki kwa papa za maisha, ukaitafuta katika hali ya uharamu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama bibi yetu huyu mwanamke katika kisa chetu hichi, amemcha Mwenyezi Mungu akatoa jasho lake katika kutafuta riziki, lakini Allah mtukufu akamfanyia sahali kupitia tajiri huyu, ikawa ananunua vitu vyake, riziki yake kwa bei ya nafuu kabisa. Zingatia kisa cha Nabii Suleiman na kisa cha mwanamke, iwe ni funzo na mazingatio na vile vile mwongozo katika maisha yako. Mkono kwa mkono hadi peponi.